Jamani, TFF wamefanya makubwa na hiki kitu ambacho wamekifanya, hakika huu ni uonezi mkubwa sana, na of course huku ni kutuharibia soka la hapa nyumbani Tanzania. Yaani TFF kitu ambacho amemfanyia Ally Kamwe na klabu yake ya Yanga, jamani, huu ni uonezi mkubwa sana ambao sijawahi kuona. Sasa kama unataka kufahamu ni kitu gani ambacho TFF wamemfanyia Ally Kamwe na klabu yake ya Yanga, kitu cha muhimu ni kusubscribe chaneli yetu, lakini pia ukae nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili niweze kukufahamisha. Naam mtazamaji, kama una kumbukumbu vizuri, siku za hivi karibuni TFF imekuwa ikifunga na kufungia baadhi ya viwanja. Kwa mfano, uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa ukifungwa na kufungiwa, lakini pia uwanja wa Sokoine na wao umekuwa ukifungwa na kufungiwa at the same time. Na sababu kubwa ambayo TFF wamekuwa akisema ni suala zima la marekebisho. Sasa tuangalie uwanja wa Sokoine ambao huu ndio umebeba mada kuu ya siku ya leo. E bwana, uwanja wa Sokoine uliweza kufungwa siku za nyuma kidogo hapo uliweza kufungwa kutokana na uwanja huo kuwa na hali mbaya sana hususan katika eneo la kuchezea. Lakini baadaye, baada ya muda kidogo, TFF walikuja na kusema kwamba uwanja huo umesharekebishwa na tunaufungulia na mechi za NBC Premier League zinaweza kuendelea kupigwa kama kawaida. Kwa hiyo TFF wakaweza kufungulia huo mechi na tuliweza kuona baadhi ya mechi ziliweza kuchezeka hapo. Kwa mfano mechi kati ya Prison pamoja na Azam, mechi ambayo iliweza kuisha kwa sare. Lakini baadaye, baada ya mechi hiyo kuweza kumalizika, wadau wengi wa soka waliweza kulalamika na kusema kwamba uwanja wa Sokoine bado hauko vizuri, pichi lake ni baya sana. Sasa mara baada ya malalamiko hayo, TFF kwa mara nyingine tena wakaendelea na utamaduni wao, utaratibu wao wa kufunga na kufungia viwanja, wakaufungia tena uwanja wa Sokoine. Sasa maamuzi ya kufungia uwanja wa Sokoine, maamuzi haya yaliweza kuathiri moja kwa moja klabu ya Yanga. Na Yanga kupitia msemaji wao Bwana Ally Kamwe alikuwa akielezea changamoto ambazo Yanga inaweza kwenda kuzikumba kuelekea mchezo kati ya Prison pamoja na wao, ambao Prison wao waliweza kutangaza kusema kwamba mechi zao zilizobakia zitaendelea kuchezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo Tabora, hususan mechi kati ya wao na wananchi kutoka kule mitaa ya Twiga na Jangwani, yani nawazungumzia Yanga. Sasa Ally Kamwe akaamua kuja mbele za watu na kujinasibia kwamba timu ya Yanga haifahamu ya kwamba mechi kati ya wao na Prison itachezeka katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na akasema ya kwamba hata kama wao wataamua kwenda Tabora basi changamoto itakuwa ni kubwa, kwa sababu usafiri wa ndege kuelekea Tabora kwa siku ya tarehe 11 umeshajaa. Yaani ndege zote za kwenda Tabora kwa siku ya tarehe 11 zimejaa. Ndege zilizopo ziko siku ya tarehe 12, na ukiangalia tarehe 12 ndio siku husika ya mchezo kati ya Yanga pamoja na Tanzania Prison. Na kitu kingine ambacho Ally Kamwe alikuwa analalamika ni suala la Prison kutangaza mahali ambapo mchezo utachezeka. Yeye alihitaji ya kwamba mchezo utangazwe na TFF kwamba ni mahali fulani ambapo mchezo utafanyika, lakini watu wakaja na kusema kwamba mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu, kwa sababu kama ambavyo tutafahamu tukirejea katika mechi ya dabi, mechi kati ya Simba na Yanga, Ally Kamwe yeye mwenyewe ndiye alikuwa mtu wa kwanza kutangaza mahali ambapo mchezo utafanyika, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Amaan Complex, na baadaye basi TFF wakaja wakatangaza na kusema kwamba kutokana na sababu maalum ambazo ziko nje ya uwezo wa TFF, sababu wenyewe ilikuwa ni mashindano ya Kurahani ambayo yalifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo basi mchezo wa watani wa jadi utahamia katika uwanja wa Amaan Complex kule jijini Zanzibar. Kwa hivyo basi hata hao Prison mapema kabisa wakaweza kutoa hiyo taarifa. Sasa klabu ya Yanga wanatakiwa tu kufanya wafanyalo waweze kufika Tabora. Wengine walishauri ya kwamba wachukue SGR mpaka Dodoma masaa 4, alafu waweze kuchukua basi mpaka Tabora ambapo hapo pia ni masaa 4. Bwana, kutokea mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami presenter wako wa siku zote wa kila siku Richmo TZ. Bwana, hii ni Bongo 9. Kitu cha msingi usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, kucomment na kushare na watu wengine na wao ili waweze kuona video hii. Bye bye, mpaka wakati mwingine kuna habari za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.